Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na uwezo wake alitujalia tena siku ya leo kutupa nguvu na uwezo wa kuendelea na somo letu la kisa cha Miraji. Jana tuliishia mahala ambapo palipotoa simulizi la watoto waliozungumza akiwa bado wadogo. Tukampata mtoto wa kwanza ni mtoto wa msusi aliyekuwa akimsuka binti wa Firauni, aliyetamka akiwa bado mdogo kumwambia mama yake baada ya adhabu aliyopewa ya kutumbukizwa ndani ya mafuta, sufuria la mafuta lililochemshwa na kuchemka sawasawa. Yule mtoto akamwambia mama yake, kai wala tatakaas, mama na wewe ingia wala usisite, usihofu. Huyu alikuwa ni mtoto mdogo ambaye alikuwa hajafikia muda wa kukaa wala kutambaa. Lakini wa pili akawa ni shahidi Yusuf, aliyomtolea ushahidi Nabiullahi Yusuf wa kumnusuru kutokana na tatizo lilomkabili na yule mama aliyotaka amfanyie mambo machafu. Lakini watatu ni sahibu Jurayj, ambaye historia yake ndio tulizungumza sana jana, kwa kosa la kumuudhi mama yake wakati alipokuwa akiwa na shida naye, alikuja kumwita yule bwana akawa anafanya ibada, lakini mama alimwita mwanaye, lakini mwanaye hakuacha kuswali, akaendelea na ibada. Lile jambo limkasirisha mama mpaka akamwapiza, na aliyomwapiza ndiyo alimkuta, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alimnusuru. Lakini wanne tukasoma ni Nabiullahi Isa alayhi salam alipozaliwa, naye vile vile alizungumza akiwa bado mtoto mdogo. Wapo na wengine wengi waliozungumzwa, lakini kwa kuwa sio muda wake nitakupotezea muda, tutawaacha kama jinsi walivyo. Tofauti na hawa wanne, wapo wengine waliozungumzwa. Sasa tunaendelea na safari hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata ala qaumin tudhahu ru'usahum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifikia kundi la watu ambao waliokuwa wakipondwa vichwa vyao. Kullama rudkhat, kila vichwa vilipokuwa vikipondwa, adat kama kanat, vilikuwa vikirejea kama jinsi vilivyokuwa. Ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume aliyashuhudia katika safari ya Miraji. Amekuta kuna watu wanapondwa vichwa vyao mpaka vinapondeka kabisa, lakini baada ya kupondeka halafu vinarejea kama jinsi vilivyokuwa. Vikirejea kama vilivyokuwa, vinapondwa tena, vikishapondeka vinarudi kama vilivyokuwa. Hilo ndilo jambo alilolikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu hao. La yuftaru anhum min dhalika shay'un, na wala hakuna chochote kilichopunguzwa katika adhabu waliokuwa wakiipata hao watu kwa muda huo. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumuuliza Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, man haulai, hawa wanaipondwa vichwa vyao na kisha vinarejea kama vilivyokuwa ni watu wa namna gani? Qala Jibril akasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum an salati al-maktuba, hawa uliowaona.
Watu wanaepuuza kuswali swala za fardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakuta wakiadhibiwa kwa kupondwa vichwa vyao, na kisha baada ya kupondwa vile vichwa vinarejea kama jinsi vilivyokuwa. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa hiyo mnapomsikia siku moja kiongozi anasimama hapa anasema anayeacha kuswali atakwenda motoni, atapata adhabu, tusiwe pesa kusema kwamba unamhukumu mtu, si hili Mtume akaliona na akalisimulia. Sasa bado kuna uzushi hapo, kuna haja kulaumiwa msemaji, ananukuu maneno kwa mujibu yalivyopokelewa. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya adhabu ya watu ambao vichwa vyao vimekuwa na uzito wa kuswali swala za fardhi. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yusrahuna kama tusrahu al-ibl wal-ghanam wa ya'kuluna ad-dari'i was-saqum. Kisha akakuta kundi la watu miongoni mwa watu aliwashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, alikuta kundi la watu ambao wamevaa nguo lakini sehemu za mbele zina viraka na sehemu ya nyuma za nguo za nini zina viraka. Upande wa mbele kuna viraka na upande wa nyuma kuna viraka. Lakini tofauti na hivyo, alikuwa akichungwa kama zinavyochungwa punda, ngamia, mbuzi, kondoo na kadhalika. Wayakuluna dharii, na walikuwa wanakula miti michungu, wazakum, na wakila matunda yale ya zakum. Hii zakum ni miti yenye miba, matunda yenye kutoa nini? Miba. Ukilila hivi unaliona kama tunda la kawaida nje, lakini unapomeza kile unachotafuna kikifika kooni kinatoa nini? Miba. Kinakuwa hakina uwezo wa kushuka chini wala kutoka nje. Warafdu jahannam, si hivyo tu, ikawa wanakula na makaa ya moto, wa hijarataha, na mawe yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona akamuuliza Jibril, ya Jibril, e Jibril, man haulai, hawa ni watu gani? Qala Jibril, akasema kumjibu, haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hawa ni wale ambao wasiotoa zaka za mali zao. Limetumika neno sadaka, lakini kwa maana nini? Ya zaka. Hawatoi zaka za mali yao. Wama dhalamahumullahu shay'an, na Mwenyezi Mungu ikawa hakuwadhulumu chochote. Kwa hiyo wale watu wenye kumiliki viwango vya kuweza kutoa zaka kisha wakakaa bila kutoa zaka, adhabu yao kabla kuingizwa katika moto wa Jahannam itakuwa ndiyo hiyo ya kula miti michungu. Wanachungwa na malaika wale, wanakula yale matunda za miti ya zakumu ile, watakuwa wanakula mawe na makaa ya moto. Unakuta mtu badala ya kula chakula unakula makaa nini ya moto na mawe ya Jahannam, kwa kosa la kujizuia kutoa zaka ya mali yako. Thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qudurin wa lahmin akhar ni'un khabithun faja'alu ya'kuluna min an-ni'i al-khabith wa yad'una an-nadij at-tayyib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Mbele yao kuna vyungu viwili na ndani ya vyungu hivyo kuna nyama ndani yake, lakini chungu kimoja kina nyama iliyopikwa vizuri yenye kunukia vizuri, imeiva vizuri, lakini chungu cha pili kuna nyama iliyooza inayotoa harufu na wadudu. Faja'alu yakuluna minan ni'il khabith. Kilichomstaajabisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa akawakuta wanakula ile nyama iliyoharibika na inayotoa harufu. Wayadauna an-nadhidi tayyib, na wanaacha kula nyama ile iliyopikwa na ikaiva vizuri. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, mfano huu ni upi, unaashiria nini ya Jibril? Qala Jibril akasema kumjibu, hadha ar-rajulu, huu mfano ni mfano wa mtu ambaye min ummatika, ni mfano wa mtu katika umma wako. Takunu indahu imra'atun halal, takunu indahu almar'atu halal, huyu mtu atakuwa na mke wa ndoa wa halali aliyemuoa, at-tayyiba, tena mzuri. Fayati imra'atan khabitha, atamuacha mke wake wa ndoa mzuri aliyomuoa na kwenda kumfuata mwanamke wa nje ya ndoa, vimada na wengineo. Fayabitu indaha, na atalala huko huko kwa huyo mara yake, hatta yusbiha, analala huko mpaka panapambazuka asubuhi. Huo ni mfano kwa mwanaume, atakuwa ameoa mke wa ndoa wa halali mzuri, atamuacha nyumbani kwake, mke amelala peke yake, yeye anakwenda kulala kwa hara yake. Walmar'atu taqumu min indi zawjiha, na mwanamke vile vile ataondoka nyumbani kwa mume wake, halalan tayyiba, tena mume wa halali mzuri. Fatati rajulan khabitha, atakwenda kwa mwanaume mchafu muhuni. Fatabitu ma'ahu, na atalala na mwanaume huyo huko atakapokulala, hata tusbiha, mpaka kuna pambazuka. Kwa hiyo kitendo cha mwanaume kumwacha mke wake wa halali